Difference between joint ownership and common ownership kwa title deed. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa wadau, iko hivi, ambapo tunasema joint ownership inamaanisha watu wawili wana own hiyo shamba na title deed imeandikwa jina zao zote mbili bila apportionment. Sasa what do I mean by bila apportionment? Bila apportionment inamaanisha hawa watu wawili wameown hii parcel na kwa title deed jina zao ziko hapo na hakuna indication that maybe kwa ile 5 acres 3 belong to person A and 2 belong to person B. So pia hiyo ndio tunaita joint ownership. Hii joint ownership huwa ina favor sana spouse. So kama wewe uko na mpenzi wako, the best thing ni mchukue hiyo joint ownership. Juu inamaanisha kama wewe ulikuwa bibi na bwana, in case bwana aage dunia, hatutahitaji succession. Hii shamba itahamishwa direct kwako, so itahamishwa kwako by transmission. So hiyo ndio joint ownership. Sasa tukienda common ownership inamaanisha watu wawili wanaown shamba lakini pale imeindicatiwa clearly that maybe 50% of the shares belong to person A, alafu maybe imeindicatiwa 2 acres belong to person B. So imeclarifyiwa direct what each party share yake inatoshana aje. So kama nyinyi ni business persons na mlinunua shamba na mnafanya pamoja, ni muhimu sana title deed yenyu iwekwe kwa common ownership. Sasa uzuri wa joint ownership ambao nimesema ina favor spouse ni ile tulisema ya kwanza, in case spouse moja aage dunia, inahamishwa kwa huo mwingine bila succession na by transmission. Sasa kama nyinyi ni business owners ambao mko na title deed moja, ensure haiko under joint ownership. So what are the dangers ya business people kukuwa na joint ownership? So kama nyinyi mko na biashara, nyinyi ni wawili na mna biashara na mko na joint ownership, inamaanisha in case one partner aage dunia, all the shares zitaenda kwa huyo mwenye ako hai, na sasa inamaanisha your beneficiaries hawata inherit kwa ile share ulikuwa nayo kwa ile shamba. So kama mko business partners, ensure that parcel yenyu iko kwa common ownership. Ile common ownership lazima iseme hata kama hii shamba mna own 50 50 50 50 50% shares, hebu title deed indicate that half of the shares belongs to A or maybe 40% of the shares belong to person B. So in case ya ikuwe hivyo na mmoja aage dunia, for the business partners ambao wako under common ownership, in case mmoja age dunia lazima ifanyiwe succession. So mmoja akiaga dunia, zile share zake ambayo ilikuwa 30 ama 40% ita proceed kwa succession, na wale beneficiaries wako ambao ni watoto wako ama ni bibi zako wataweza kupata hivyo. So in a nutshell nimesema kama ni familia, wewe na spouse wako, ensure title deed iko under joint ownership, lakini kama mko business people, ensure iko under common ownership. So my name is Njogu, a land surveyor, na tuko Njogu Surveyors Office. So civic education muhimu. Thank you.